Ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa uhai wa wafu, wa hukumu wa hai na wafu. Huyo manabii wote wakamshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila muaminie atapata ondoleo la dhambi. Sasa anaonyesha nini? Wao ndio mashahidi hawa mitume, na wao ndio ambao waliweza kumuona kwa ufufuo, na wao ndio walioagizwa kwamba waende kwenda kushuhudia na kuhubiri habari ya kufufuka kwake, kwa sababu wao ndio mashahidi walioshuhudia. Ni hawa 12. Ameshawapa kazi wao wenyewe. Ya kwanza kabisa, kazi ya kwanza Yesu anawapa mitume wake, anawapa uwezo wa kuweza kufanya kazi kama aliyofanya Yesu, ya kufufua, ya kuweza kuponya wagonjwa, ingawa sio wote, lakini aliwapa nafasi mahali ambapo penye uzia wao walithibitisha lile neno kwa muujiza, kwa sababu walikuwa wana uthibitisho. Uthibitisho wa kulithibitisha neno ni muujiza. Leo hii watu wanaweza kusema kwamba tunalithibitisha neno kwa muujiza. Maana yake hili neno lilo ndani ya Biblia halifai, halina maana. Hawa walikuwa ni kwamba hawana kitu chochote cha kuthibitisha ya kwamba neno lile ni la Mungu. Ilikuwa ni kwamba mahali ambapo penye shida wao walifanya muujiza. Mahali ambapo kuna watu wana vichwa vigumu wanaowadharau hawa mitume walithibitisha kwa muujiza. Yesu hakuweka muujiza kama nini? Wiki jana niliwaambieni ya kwamba muujiza ulikuwa kama aina fulani ya nyenzo ambayo mtu anaweza kufanyia kazi. Mwanajeshi ambayo akianza kuandikishwa kuwa mwanajeshi, kuna nyenzo ambazo anazopewa. Kwanza lazima atapewa buti, alafu atapewa kombati, alafu atapewa kofia, alafu atapewa kiriba cha maji, alafu atapewa mkanda wa kufungia na vitu vingi. Hizo ni nyenzo. Umeelewa? Hizo ndio nyenzo ambazo anapewa kwa ajili ya kufanyia kazi. Yesu alitoa nyenzo ya kwa wale 12 kufanyia kazi kwa sababu walikuwa bado hawana nyenzo nyingine zaidi ya muujiza. Akamwambia hii ndio itakayothibitisha. Lakini leo unahitaji wewe muujiza. Yesu akasema kizazi kibaya cha zinaa kinahitaji muujiza, na hawataona muujiza isipokuwa ni ishara ile utakayoiona, kama vile Yona alivyokuwepo katika tumbo la ardhi, katika tumbo la maji, vivyo hivyo mwana wa Adamu naye atakuwepo katika tumbo la ardhi kwa muda wa siku 3. Hakusema mimi nina uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo maana yake tunapoweza kusema juu ya jambo hili, ni vizuri zaidi kujua ya kwamba miujiza ambayo Yesu aliweza kuwapa au mitume wale waliofanya, waliwepa uwezo wa kuweza kufanya hivyo kwa sababu maalum. Takaribisha maswali, lakini hebu tuone jambo lingine. Uwezo wa kuweka mikono. Watu wengine wanasemaje? Wanasema kwamba ndio, kuna watu ambao watumishi wanasema wana uwezo kuwawekea watu wengine mikono, alafu wanapoweza kuwawekea watu wengine mikono sasa wanasema watanena kwa lugha. Na ukiangalia lugha ambayo leo inayozungumzwa haina tafsiri. Na zaidi ya yote, huyu ambaye anayeongea lugha utamshangaa, ni lugha ya kufundishwa. Watu wanafundishwa lugha. Nashangaa kweli, sijawahi kuona semina yoyote ya mitume waliofanya kwa ajili ya watu wetu waweze kupata kufundishwa kwa ajili ya kunena kwa lugha, au semina yoyote ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijawahi kuona. Roho Mtakatifu anaweza kufanyiwa semina. Uliwahi kuona wapi Yesu alifanya semina ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Au tumwache Yesu Kristo mwenyewe, wale mitume walifanya wapi semina ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Wapi? Hiyo ndio kitu cha kushangaza kweli. Leo watu wanakuwa kama vile ambao wamelogwa, hawajitambui. Utaona kwamba mtu anaweza kukubali, anasema leo kuna semina ya ujazo wa Roho Mtakatifu, anatoka Mbagala wakati fulani ni kwamba anaweza kwenda Mwenge au akaenda mahali popote kwa sababu amesikia kwamba kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, nataka kukuambia ni kwamba unajichelewesha. Sasa hivi unachotaka ni kwamba wewe Mungu akujalie upate kujifunza Biblia inavyosema, ili upate kufanya yale ambayo yaliyo muhimu. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15, hebu angalia Mathayo sura ya 15, Mathayo sura ya 15, Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 9, sabani mstari wa 8 na mstari wa 9, alafu tutakwenda katika mstari ule wa 13. Biblia inasema watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Lakini katika mstari wa 13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando ambalo Mungu hakulipanda litang'olewa. Pando la semina hiyo ya ujazo wa Roho Mtakatifu si pando la Mungu, ni pando la wanadamu na litang'olewa. Pando la watu kufikiri ya kwamba mtu anaweza kumwekea mwenzie mikono na akanena kwa lugha ni pando la wanadamu. Leo hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kumwekea mtu yoyote, kwa sababu hata mwanadamu yoyote anaweza kukubali jambo hili. Kama wewe ni kwamba umeajiriwa katika kazi ya kutunza store ya vifaa vya kazi, wewe ndiyo ambaye umepewa ufunguo wa kufungua ile store, kutoa vifaa vya kazi. Umepewa ruhusa wewe kuwapa wafanyakazi vile vifaa vya kazi wafanyie kazi, lakini hao wafanyakazi hawana ruhusa kutoa vifaa kuwapa watu wengine. Si umeelewa? Hicho ndio cha msingi. Hata wewe hivyo. Yesu Kristo ni kwamba yeye alitoa karama kuwapa mitume wake. Hawa mitume aliwapa uwezo kuwapa watu wengine karama zile zile walizopewa, lakini akazigawanya. Wale mitume walipowekea watu mikono, Mungu aligawanya zile karama, kwamba kama wewe unanena kwa lugha, huyu hapa anafasiri, sio lugha ya kufundishwa. Automatically Roho wa Mungu anakupa wewe lugha. Na kulikuwa na sababu ya kuwapa watu lugha, sio mpaka leo. Alipokuwa akiwapa lugha waweze kusema wewe ni lugha, wewe utafasiri lugha. Akiwa wewe anayo karama hii ya kuweza kuponya, basi wewe ni karama ya maarifa. Kila mmoja akamgawia jinsi alivyo. Lakini karama hizi zimetoka wapi? Zimetoka katika mikono ya mitume kukuwekea wewe mikono, na wewe Mungu akukupa nafasi ya kumpa mwingine mikono ili apate kupata miujiza hiyo. Biblia ndivyo inavyosema. Umeona? Biblia ndivyo inavyosema kwamba kila mmoja akamgawia namna ya kufanya. Kama wewe unawekewa mikono. Sasa mitume, Yesu akawapa nafasi mitume. Mitume walikuwa na uwezo kuwawekea watu wengine mikono, lakini wale waliowekewa mikono walikuwa hawana uwezo kuwawekea watu wengine. Tufundishe Biblia. Hebu tuone kidogo mistari michache, alafu nitakaribisha. Tuone kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Samani, kitabu cha Matendo ya Mitume kwanza tuone, alafu tutaona hapo mbele. Wakorinto, yani Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Katika sura ya 8 mstari ule wa 4. Nitakusomea kwa haraka kidogo. Katika mstari wa 4 mpaka mstari wa 8 Biblia inasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakalihubiri neno. Samani, wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake samani, tuende mstari wa 14. Katika mstari wa 14 Biblia inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria wamelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Sasa hapa kuna neno moja, maneno mawili. Biblia inasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Lakini katika sura ya kitabu cha Mathayo sura ya 28 akasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Roho kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Lakini katika Matendo ya Mitume anasema wale waliobatizwa wanapokea Roho Mtakatifu. Hapa anasema walikuwa bado hajawashukia. Ni roho gani huyo? Biblia inasema uongo? Kwamba kama Biblia inasema ya kwamba mtu anaweza kupokea Roho Mtakatifu katika ubatizo, alafu hapa inasema ya kwamba bado Roho Mtakatifu hajawashukia, ni roho gani huyo? Jamani, nataka hapa ndo mahali panawachanganya sana watu.
Huyu Roho Mtakatifu ambaye anapatikana katika ubatizo, ni kwamba lazima anapatikana katika ubatizo. Huyu Roho ambaye hajawashukia ni ile karama ambayo ya kufanya miujiza, ya kunena kwa lugha, alikuwa bado hawajampata. Sasa ni nani ambaye anayeweza kutoa? Anatolewa kwa kuwekewa mikono na mitume. Na ndio maana Filipo alikuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti huyu. Yeye ni kwamba alikuwa amewekewa mikono wakati ule na mitume, akaendelea kufanya miujiza, lakini yeye alikuwa hana uwezo kuwawekea watu wengine wafanye miujiza. Ndio maana wao mitume waliposikia pale Yerusalemu, wakatoka huko Yerusalemu, wakaja Filipo hapa ili